Swala la maandamano ni njia moja ya kudai haki, mikutano njia moja ya kueleza na kudai haki. Tulikuwa tuna mategemeo makubwa wakati wa kipindi cha awamu ya tano, hali ya kisiasa ilikuwa ngumu sana, na sisi pia tulikuwa na mgogoro ndani ya chama. Kwa hiyo pia nalo hilo lilituathiri. Mama alipoingia na hotuba zake zile za awali zilitupa matumaini. Zilitupa matumaini kwamba huenda tutaweza kuanza kupiga hatua. Na tatizo tumekatishwa tamaa binafsi, hii miswada haikidhi yale mahitaji tuliokuwa tunayategemea. Lakini tumeelezwa kwamba kamati ya bunge imepokea mapendekezo yetu na wanayoyafanyia kazi. Lakini kuna pendekezo ambalo la awali kabisa ambalo wazi halitafanyiwa kazi, nalo ni pendekezo la mabadiliko madogo ya katiba ili uweze kuruhusu mambo haya mengine yaweze kufanyika kwa ufanisi. Sasa tunasubiri kuweza kuona je, mabadiliko yatakayofanywa kwenye hii miswada na hususan mswada wa tume ya uchaguzi kama yatajaribu alau kuweza kuweka tume ambayo inaweza kukidhi mahitaji ya kuwa na uchaguzi ambao kidogo na uhuru na wa haki. Kwa hiyo hilo tunalisubiri tuweze kupata matukio yatakayotoka kwenye kamati hii ya bunge. Je, tutafanya maandamano? Sasa hayo huwezi ukayaeleza hapa. Kama kuna taratibu zozote za kuweza kushinikiza kwa kupitia maandamano ya amani, na sisi tunahitaji kufanya maandamano ya amani. Na katika moja, pamoja na kwamba mnaeleza hili la maandamano yaliyofanyika, moja, tunawapongeza pia serikali kwamba jamaa zetu wa Chadema walipoomba kufanya maandamano ama walipotoa taarifa ya maandamano, serikali haikuyapinga. Basi pia na sisi tutakapotoa taarifa zetu za kufanya maandamano, isiwe tena sisi yakapingwa maandamano yetu wakati maandamano ya wengine yanaruhusiwa. Kama yameruhusiwa ya Chadema, basi na sisi tutakapotoa taarifa ya maandamano ya CUF, ni mategemeo yetu kwamba polisi watatenda haki, watayalinda, na kama wanatupa maji ya baridi pia na sisi watatupa maji ya baridi.